Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Hii ni Hoja ya Mezani na tunazungumza hapa kuhusiana na suluhisho la ujenzi holela wa makazi hususan katika maeneo ya mijini na kasi ya uendelezwaji. Ukiangalia katika maeneo mengi ya mijini kwa watu kujenga ni kubwa kuliko kasi ya upimaji, upangaji na urasimishaji wa ardhi mijini, na hii ndio maana pia kumekuwa na ujenzi holela ambao unasababisha miji kutopangika vizuri, na katika baadhi ya maeneo tuna shuhudia kadhia mbalimbali ikiwemo kutopata huduma zile za msingi na huduma muhimu ambazo zinatakiwa kupatikana katika maeneo hayo. Je, nini kinaweza kufanyika ili maeneo hayo ya miji mipya isikumbwe na wimbi hili la ujenzi holela na kuharibu pia taswira ya miji? Tutafahamu hapa kwa kina, ikiwa halmashauri ya Kigamboni hapa Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo yenye makazi mapya mengi na kasi ya watu kuyahitaji maeneo hayo kwa shughuli mbalimbali hususan za uwekezaji ikiwa ni pamoja na makazi ni kubwa. Na kwa upande wa halmashauri hii ni kwa vipi imejipanga hasa kuratibu yote hayo na kukabiliana pia na ujenzi holela katika maeneo haya. Tuko hapa na wahusika katika eneo hili na tutafahamu kwa kina tukiwa na afisa uwekezaji kutoka halmashauri ya Kigamboni Rajab Gundumu. Karibu sana Rajab.
Asante sana.
Naam, pamoja naye tuko na afisa mipango miji kutoka halmashauri ya Kigamboni Diamond Mpoki. Karibu sana Diamond.
Nashukuru sana mtangazaji.
Karibuni sana, na baadaye pia tutaungana na miongoni mwa wadau wa masuala haya haya ya ujenzi mambo yatakapokuwa sawa kupitia njia ya mtandao. Lakini kwanza tufahamu, tukizungumzia mipango miji, nini ambacho tunamaanisha Diamond?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, tunapokuwa tunazungumzia dhana nzima ya mipango miji kwamba ni utaratibu ambao umewekwa kisheria chini ya sheria namba 8 ile ya mwaka 2007 ya mipango miji, kwamba maeneo yetu haya tunayokuwa tunaishi ili yaweze kuwa salama ni lazima yapangwe, lakini yakishapangwa maeneo yale ni kwamba lazima yapimwe, na katika hatua ya mwisho inafuata hatua ya umilikishaji. Sasa tukija kwa upande wetu, likiwa kama ni jukumu kubwa la tunalokabiliwa nalo wataalamu wa ardhi nchi nzima pamoja na manispaa ya Kigamboni, kwa upande wetu tumekwisha jaribu kuupanga mji wetu na kuupima kwa zaidi ya asilimia 70 mpaka sasa tunavyoongea. Kwa lengo la kuandaa au kupanga na kupima miji yetu inatuwezesha sisi kuweza kudhibiti yale majenzi holela yanayofanyika ndani ya maeneo yetu. Lakini sambamba na hilo, ukiondoa swala la kuwa na mipango miji kwa ujumla, lakini kuna mikakati mbalimbali ambayo inafanywa na serikali ili kuweza sasa, kuna maeneo ambayo tayari unakuta yamekwishaendelezwa kiholela. Kwa hiyo tuna programs zile za urasimishaji ambazo zinafanywa na serikali ili kuweza kuyatambua yale maeneo yetu.
Kabla ya kupitia mikakati hiyo Kabla tutapitia hapo baadaye, lakini unadhani kwa nini hilo baadaye sasa linakuja kujitokeza na kulazimu kuwa na mipango kama hiyo?
Ndio.
Nini kinasababisha kuwepo ujenzi holela?
Kubwa ndugu mtangazaji, ambalo linasababisha kuwa na kupelekea kuwa na maeneo ambayo yanajengwa kiholela ni kasi ya ukuaji miji kwa ujumla. Yaani kwa maana kusema kasi ya ukuaji miji kwa maana kwamba watu wanatangulia kufika maeneo kabla ya serikali haijafika kupanga maeneo yale. Lakini lingine la pili ambalo linapelekea sasa kwa nini watu watangulie kufika katika maeneo yale kabla ya serikali haijaanza kupanga maeneo yale, nafikiri sababu kubwa nyingine hasa ni ufinyu wa fedha kutoka serikalini, kwa maana kwamba tungekuwa tuna fedha za kutosha, na maana tungewahi kupanga na kupima maeneo yote in such a way kwamba mwananchi anapokuwa amefika kwenye maeneo yale anakuta tayari maeneo yale yamekushapangwa na kupimwa, alafu yeye anafanya swala tu la uendelezaji katika makazi yale.
Sasa kwa upande wa Kigamboni ambao tunasema sasa ina nafasi ya kupangilia vizuri, kwa sababu tusema ni mji mpya, watu ndio wanajenga kwa kiasi kikubwa, tofauti na miji mingine ambayo tayari watu walishajenga. Mmekuwa mkifanya nini kuhakikisha kwamba Kigamboni haingii katika wimbi hilo la watu kujenga kiholela, na pengine inaweza ikawa ni jambo la kuigwa kwa sehemu nyingine katika halmashauri nyingine ama miji mingine ambayo ndio inakuwa kwa sasa hivi? Karibu sana.
Asante. Moja ya mkakati ambao tunautumia na tunautekeleza kwa sasa, kwanza ni kuhakikisha tunasimamia ule utaratibu wa utoaji wa vibali vya ujenzi.
Kwa hiyo ule utaratibu wa utoaji wa vibali vya ujenzi tunausimamia kwamba huwezi kujenga bila kutumia kibali cha ujenzi, bila kupata kibali cha ujenzi. Na ili uweze kupata kibali cha ujenzi ni lazima eneo lako litembelewe na maafisa mipango miji pamoja na masavea ili walione kwamba linafaa kwa ujenzi. Eneo hilo limepangiwa kwa matumizi yapi? Kwa matumizi ya makazi, ya biashara au matumizi mengine.
Ndio.
Na kama hayafai kwa matumizi ya makazi au matumizi mengine, basi eneo hilo utaambiwa kwamba huruhusiwi kujenga. Utaratibu wa utoaji wa vibali upo. Kwa mfano, kupitia eneo ambalo limeshapimwa, yani surveyed, limepimwa. Kupimwa unatakiwa usubmit, uwasilishe hati yako ya umiliki. Unajaza fomu maalum hati miliki, unapatiwa kwamba naomba kibali na ramani, ambayo ramani yako itaonyesha kwamba unataka kujenga jengo la namna gani. Kwa hiyo wataangalia ukubwa wa eneo lako na aina ya ujenzi unaotaka kwenda kufanya. Kwa hiyo wataalamu watakushauri, kama inawezekana watakuruhusu. Utalipia baadhi ya fee ambazo watakukadiria makadirio kwamba kama kibali, gharama za kupata kibali utalipia kupitia namba maalum ambayo maarufu kama control number kwa lugha ya kigeni, watakupa, utalipia halmashauri.
Ndio.
Na baada ya hapo utaratibu kibali cha ujenzi kitatolewa na utaweza kuendelea na ujenzi. Inafanyika hivyo kwenye upande ambao surveyed. Ambao ni unsurveyed area, wanachoangalia unajaza form kupitia kuanzia ngazi ya chini kabisa kupitia serikali ya mtaa, unajaza form maalum. Ukitoka hapo unaenda kata, na ukitoka kata unakuja ngazi ya manispaa. Ukisha submit ile maombi yako ambao una submit ile form maalum, hati kama ulinunua eneo la kienyeji, ile hati ya kienyeji kama makubaliano, hati ya mauziano ya makubaliano, una submit pia, unawasilisha. Lakini pia wanakuja wataalamu wanakuja kuliangalia ile eneo la na vipimo kwa kupitia GIS.
Ndio.
Kwa hiyo wanalichukua zile coordinates za eneo husika, wanakuja nazo ofisini. Kwa hiyo wanaangalia kwenye mfumo kwamba eneo hili limepangwa kwa matumizi gani. Kama eneo limepimwa kwa matumizi ya makazi, kiwanja ambacho kipo ambacho kinawezekana kutengeneza makazi, watakushauri na kibali chako kitatoka, utapatiwa. Lakini kama eneo labda limepangiwa kwa matumizi mengine, mfano barabara au open space, kwa mujibu wa eneo hilo utazuiliwa kufanya uendelezo kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo ni moja ya mkakati ambao tunao. Lakini
Ndio. Malizia.
mkakati mwingine kuhakikisha kwamba holela, tunatoa elimu pia. Tunatoa elimu kupitia ofisi zingine, ofisi ya halmashauri, wataalamu wa mipango miji wanatoa elimu, lakini pia tumewawezesha wale watu wa wasimamizi ngazi ya kata na mitaa waweze kutoa elimu kwa wakazi, kuambia kwamba athari na faida za kujenga kwa mujibu wa mipango miji, kwa sheria ya mipango miji.
Sasa
Asante.
Diamond, ulikuwa una jambo?
Mpoke ataka kuongezea jambo hapo.
Nitaka niongezee kidogo kulingana na swali lako la msingi, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ni kwamba ili kukabiliana na kasi ya kupunguza majenzi holela katika eneo la manispaa ya Kigamboni, baada ya kubaini kwamba tuna upungufu au kwa maana ya kwamba fedha tulizonazo kama sisi manispaa ya Kigamboni hazitutoshelezi, tulifanya mpango wa kuandaa andiko ambalo andiko tulikuwa tumeliandaa, tulilipeleka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kupitia andiko lile wizara ilitupatia mkopo wa takriban 1.5 B, ambapo kupitia mkopo ule umetusaidia sisi kama manispaa ya Kigamboni katika swala zima la kupanga, kupima na kumilikisha.
Ndio.
Hivi karibuni kupitia mkopo ule tumekwisha pima eneo la Kibada Uvumba, jumla ya viwanja 345 na tukaviuza kwa waombaji mbalimbali, wananchi mbalimbali.
Ndio.
Lakini isitoshe wiki hii iliyopita kuanzia siku ya Jumatano mpaka leo tunaendelea kuuza viwanja katika eneo la maarufu kama Madoli kule Pemba Mnazi, na tumepima jumla ya viwanja 3500 vikiwa na matumizi mbalimbali kwa maana ya makazi, biashara, maeneo ya viwanda pamoja na maeneo ya mahoteli. Kwa hiyo kupitia mkopo huo ambao tumepata chini ya wizara, tunaweza sasa kutanua wigo mpana wa kupanga maeneo yetu na kuyapima na kupunguza ile kasi ya uendelezaji holela katika maeneo yetu.
Kasi ya watu kununua viwanja na kujenga kwa upande wa Kigamboni imeonekana kuwa ni kubwa hivi karibuni. Nini kinaleta huo mvuto?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba ni kweli Kigamboni ni mji mpya, ni ambalo kwa sehemu kubwa halijaendelezwa, ni sehemu tupu, kwa maana ya kwamba maendelezo sio makubwa. Sasa kikubwa kinachovutia watu kuja kujenga au kuhamia Kigamboni, kwanza naweza nikasema ni mpangilio wa mji. Yani mji wetu kama nilivyosema kwamba zaidi ya 70% ya mji wetu umepangiliwa. Lakini lingine ambalo kubwa linawavutia watu ni unafuu wa gharama au unafuu wa bei za upatikanaji wa viwanja. Bado bei zetu kwa manispaa ya Kigamboni tuko chini sana. Nikitolea mfano tu wa jambo ambalo nimelizungumza muda mfupi hapa, kwa viwanja ambavyo tulipima kule Amadori, kwa viwanja vya makazi mita moja ya mraba ni shilingi 3,000. Alafu ukienda makazi na biashara shilingi 3,500. Vya biashara pase shilingi 4,000. Sasa ni sehemu gani ya Dar es Salaam ambapo unaweza kupata mita moja ya mraba shilingi 3,000? Kwa hiyo hili ni sehemu kubwa ambayo inachangia watu kuvutika kuja katika maeneo yetu.
Kwa hiyo hapo mpaka mtu hapo kwenye 3,000 mpaka mtu anapata cha kutosha kujenga, anaweza akatumia kama shilingi ngapi?
Lakini lingine la mwisho, Kwenye 3,000 kwenye mradi ule viwanja vimeanzia kuanzia mita za mraba 400, 500, 600, 700 mpaka 1,500. Kwa hiyo ni uwezo wa mtu mwenyewe anajipima. Kama kiwanja cha square mita 400 mtu anaweza akajenga nyumba ya kuishi vizuri tu comfortable na akaishi. Kwa hiyo sasa anaangalia uwezo wake kwamba mimi square mita 400 maana yake kwa shilingi 1,200,000 anamiliki kiwanja Kigamboni nyumba yake anaishi.
na anajenga
Kwa hiyo ni sababu kubwa ya pili. Lakini ya tatu kuna swala zima la usalama. Kigamboni ni sehemu ambayo mazingira yake yalivyo, matukio hata ya uhalifu tunaweza kuona katika mji wa Dar es Salaam yanavyotokea, lakini kwa Kigamboni ni asilimia chache sana. Lakini la mwisho tena labda ni Felista afisa uwekezaji ataongezea vizuri zaidi. Kuna uwepo wa bahari. Kigamboni tuna uwepo wa bahari ya Hindi ambayo imezunguka kuanzia pale feri mpaka unapokwenda tunaita Pemba Mnazi, mwisho kabisa wa mji wa Kigamboni.
Ndio.
Ukanda wote umezungukwa na Kwa hiyo inaweza ukapata viwanja ambavyo viko pembezoni mwa bahari, lakini hata wale ambao hawako pembezoni mwa bahari unaweza ukapata ile upepo ambao unatokana na bahari.
kama unavyoona hapo mtazamaji.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawavutia wakazi wengi kuishi au kupenda kuishi Kigamboni.
Na vipi kuhusiana na kufikiwa kwa huduma, mfano maji, umeme na vituo vya afya, barabara, zimefikiwa kwa kiwango gani?
barabara,
Kwenye upande wa huduma za kijamii niweze kusema kwamba halmashauri ya manispaa ya Kigamboni imefikiwa kwa asilimia, yani maeneo yote yana huduma za afya. Nikianza kwa afya, Kigamboni ndio halmashauri ambayo ina hospitali mbili. Kuna hospitali ya wilaya ambayo ipo Geza Ulole na nyingine ipo Vijibweni. Lakini kuna vituo vya afya takriban 4 kwa sasa hivi.
Ndio.
Kibada, Kigamboni, ipo Kimbiji na Pemba Mnazi ambacho kinaendelea kujengwa sasa hizi na huduma zimeanza za kidogo kidogo. Lakini kuna zahanati takriban 40 zipo za serikali na zisizo za serikali, na zahanati takriban kila mtaa unaweza ukaikuta, yani wastani wake ni kama kuna mitaa 67, kwa hiyo unaweza kuona ni wastani kama ni 0 point kwamba kila mtaa kuwa na zahanati. Kwa hiyo kwa upande wa huduma ya afya ni huduma imejitosheleza kwa asilimia kadhaa, tuna huduma za kutosha. Na upande wa maji kupitia ule mradi wa visima DAWASA 20, visima 20, huduma bado zinasambazwa, lakini baadhi ya kata za karibu kupitia na ule mradi tayari zimeshapata huduma kama Kisarawe 2, Kibada, Kigamboni zimeshaanza, Vijibweni zimeshaanza kupata huduma. Lakini cha kufurahisha zaidi Kigamboni ni ile water base yake ipo karibu sana, water table ipo karibu sana. Ukichimba kisima takriban mita 18 hapa yako hapa.
maji haya
Kwa unapata maji. Kwa hiyo uwezekano wa kupata maji na sitaji kwa majina, lakini viwanda vya maji vikule vipo kule, na kwa hiyo uwezekano wa kupata maji safi na salama ni mkubwa.
Ndio maana kuna mradi mkubwa wa maji ya Dar es Salaam ambao upo Kigamboni.
Upo Kigamboni. Lakini kwenye upande wa nishati ya umeme Kigamboni kwenye umeme kwa sasa hivi sio tatizo kubwa sana, kwa sababu kuna kituo kikubwa cha kupozea umeme pale ambacho kipo eneo la Geza Ulole, eneo maarufu kama Dege. Kuna kituo kikubwa pale. Kwa hiyo sehemu kubwa na hiyo ni kituo, lakini pia tunapata umeme kupitia kituo hiki cha Temeke Kurasini, tunapata pia huduma ya umeme. Kwa hiyo swala la umeme nalo sio tatizo kubwa, na viwanda vingi vinavyopatikana kule vinatumia
Sawa sawa. Naam, kuna mengi ya kujifunza Kigamboni kama sehemu ya mfano kama mji ambao unakuwa, mji ambao viongozi wake kama ambavyo vimewasikia wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanapangiliwa vizuri. Tutaangalia pia katika maeneo mengine ya Dar es Salaam namna ambavyo suala la ujenzi holela wa makazi imekuwa ni adha, wakati mwingine hata kupata zile huduma muhimu kama alivyosema Hilda hapa, ikitokea changamoto, kuna nyumba ambayo hata gari ya zimamoto inakuwa ngumu kufika huko na changamoto nyingine kama hizo. Lakini pia tutaangalia mipango ambayo ipo kwa nchi nzima kuhakikisha kwamba kunakuwa na mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba hakuna ujenzi holela. Muda si mrefu tutaungana na mwenzetu David Wakarungi ambaye atatuambia, atatuonyesha tu namna mambo yalivyo katika baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam. Baadaye kidogo atakapokuwa tayari, naambiwa bado hajawa sawa sawia, lakini tutaungana pia na miongoni mwa maafisa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambaye naye pia atatuambia kwa upande wa kitaifa mambo yanavyofanyika. Lakini tumesikia mengi kuhusu Kigamboni. Vipi kuhusu wananchi wanavyotoa ushirikiano na uelewa wao kuhusu yale ambayo mnatoa kama mwongozo wa ujenzi, wanafuata kwa kiasi gani, na pengine wale ambao wanakiuka ule mwongozo ambao mnautoa, ni hatua zipi ambazo mmekuwa mkizichukua?
Ndugu mtangazaji, labda kwa kifupi, kwa upande wetu wa Kigamboni, swala zima la majenzi tuna sheria ndogo tunaziita bylaws ambazo zinaongoza na kusimamia utaratibu wa majenzi ndani ya manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo mwitikio wa wananchi kwa eneo la Kigamboni ni mzuri, tunapata mashirikiano mazuri na tumejitahidi kutoa elimu kwa wananchi kupitia kata na mitaa sehemu mbalimbali, kupitia wale watendaji wa kata na mitaa. Lakini kubwa ambalo linatusaidia sana ni ushirikiano huu ambao tunapata kutoka kwa viongozi wa mitaa, kwa sababu leo kwa mfano tuko wilayani, mtu anaanza kujenga tofali lake la kwanza, anachimba msingi kule mtaani. Kwa hiyo kama atakuwa hana kibali, taarifa ya kwanza wanaipata kupitia kwa kiongozi wa mtaa husika kwamba kuna mtu anajenga bila kibali. Sasa nini kinafanyika kwa wale ambao wanajenga bila vibali? Kwa hiyo sisi kupitia bylaws zetu tuna sheria ambazo tumejiwekea kama manispaa ya Kigamboni. Kwa kuna tozo ambazo zinatozwa kwa yule mtu ambaye anakiuka au anajenga bila ya kuwa na kibali. Sasa kupitia tozo zile na inakuwa ni sehemu ya mapato ya serikali au sehemu ya mapato ya manispaa, lakini si rai yetu au azma yetu kufikiria kwamba tunawatoza vile wananchi tukusanya mapato, lakini tunaweka ile angalau kuweza kudhibiti. Mtu anajua akifanya kitu hiki ataadhibiwa. Wakati mwingine adhabu zinakuwa kali, wakati mwingine watu huwa wanakamatwa kutokana na tukio anakuwa analifanya. Kwa hiyo lengo ni kudhibiti, ndio maana tunaweka hizi tozo.
Sawa sawa. Hebu tumsikilize Alpha Mangula ambaye ni afisa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Alpha, habari za muda huu na karibu sana kwenye mjadala huu.
Asante sana.
Na tumeshaanza hapa mjadala, lakini hebu tuambie ni mikakati ipi ambayo inafanyika ndani ya wizara kuhakikisha kwamba katika maeneo mengi ya miji kunakuwa na mipango ambayo inadhibiti ujenzi holela wa makazi?
Asante sana. Mimi nianze tu kwa kusema wizara kama wizara ina mipango mingi ambayo tayari kwa sasa tunaifanya kuhakikisha kwamba dhibiti ukuaji wa miji ambayo haijapangwa. Kama mnafahamu, hivi punde wizara au serikali imefanya mkopo mkubwa karibu bilioni 100 ambao mkopo huu umelenga kuhakikisha kwamba tunarasimisha makazi holela nchini. Na kwenye mkopo au kwenye huu mradi ambao unaitwa Land Tenure Improvement Project tunakwenda kurasimisha takriban makazi milioni 2 kwa mjini, na kwa vijijini kule tutakuwa na makazi 500,000, na ni mradi wa miaka 5. Sasa hii peke yake ni tunaweza kusema bima ya serikali kuhakikisha kwamba inapunguza makazi holela.
Ndio
Unajua, ukienda kwenye sheria kama mtaalamu alivyokuwa anasema hapo, vibali vya ujenzi tumekuwa kwa mujibu wa sheria unatakiwa utoe kwenye maeneo yaliyopangwa na kupimwa. Sasa maeneo hayajapangwa na kupimwa. Kwa maana mtaalamu hapo alikuwa anagusia anasema watu wengine mpaka huwa wanafikiria kwamba hizi tozo tunazozitoa kwa ajili ya vibali vya ujenzi ni kwa ajili ya kupata tu mapato, lakini kiuhalisia tuna lengo ni kudhibiti ujengaji holela. Sasa ili udhibiti lazima upange na kupima. Kwa serikali kwa sasa hivi, achilia mbali miradi ya urasimishaji mingi ambayo imekuwa ikipita na changamoto zake, lakini kwenye mradi huu ambao serikali imepata ufadhili wa Benki ya Dunia, tutakwenda kuhakikisha kwamba kuna miji, kuna mikoa kama 15 inashiriki, kuna halmashauri karibu 41 zinashiriki ambazo zitajumuishwa kwenye miradi ya urasimishaji, ambapo sasa itakuwa ni moja ya hatua ya kudhibiti huu ukuaji wa miji holela sambamba na utoaji wa vibali vya ujenzi, kwa sababu eneo ushalipanga na kulipima, sasa tayari huyo mtu anakuwa lazima apate kibali cha ujenzi. Lakini hata asipopata kibali cha ujenzi ni rahisi kumfuatilia, kwa sababu tayari unajua namba yake ya kiwanja, unajua matumizi uliyompangia. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kumdhibiti kuliko kule kwenye maeneo ambayo hayajapangwa na kupimwa.
Alpha, hebu msaidie mwananchi wa kawaida kuelewa unavyozungumzia urasimishaji wa makazi holela unamaanisha nini? Huo urasimishaji unafanyikaje? Kwa sababu mwingine anaweza akafikiri labda nyumba yake itabomolewa.
Hapana. Tunapozungumzia urasimishaji wa makazi, kwa lugha tunafahamu kwamba tayari Watanzania wanamiliki maeneo yao. Kwenye vikao vingine nilikuwa nikisema kwamba urasimishaji wa makazi ni sawasawa na leo hii wewe una mke, hauna tu cheti cha ndoa, lakini mke una, kwa hiyo unaamua kurasimisha ndoa. Kwa hiyo ni sawasawa tunaposema urasimishaji wa makazi kwamba tayari watu wana maeneo yao, tunakubali sisi kama serikali labda tulichelewa kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunakwenda kumilikisha kile kipande chako cha ardhi unacho sasa. Kwa hiyo kinachofanyika, wataalamu wanajua nini cha kufanya ili kuhakikisha kwamba mwananchi huyu habomolewi. Kwa sababu ukiangalia kwa sura za nchi yetu, ukitoa maeneo ambayo yamejaa sana kama Manzese labda, lakini kuna maeneo mengi sana watu panaonekana ni makazi holela, lakini unaweza ukapata barabara, unaweza ukapata huduma za jamii. Kwa hiyo wataalamu huwa wanafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi. Sasa hapa sogea kiasi fulani hapa, siku nyingine ukibomoa nyumba yako wewe mwenyewe labda, kwa sababu watu wana nyumba zenye hadhi mbalimbali. Nyingine ni nyumba nzuri kabisa, lakini kuna watu wana nyumba za udongo ziko mjini. Kwa mfano Arusha, Unga Limited pale katikati ya mji kuna nyumba za mbavu za mbwa. Nadhani mnanielewa nikisema za mbavu za mbwa.
Ndio.
Kwa wale watu tunawashauri kwamba jamani, hebu hapa acheni barabara angalau ya mita 3. Siku ukivunja hii nyumba basi jua unaachia hapa. Kwa hiyo tayari unaweza kumjengea mwananchi picha kwamba kumbe natakiwa kutoa barabara. Kwa hiyo tunapozungumzia urasimishaji ni tunarasimisha kile unachokimiliki, lakini kwa kumwambia sasa unatakiwa uache barabara labda angalau mita 4, angalau mita 6, zinatofautiana tofautiana kutegemeana na eneo limejaa kiasi gani.
Lakini ukiangalia maanake ni kwamba tunakubaliana kwamba hiyo sasa kuna namna haitaweza kutatua tatizo la nyumba ambazo tayari kwa miaka mingi zilishajengwa kiholela na zipo. Kwa mfano ukiangalia kama Dar es Salaam, maeneo mengi, asilimia kubwa ya Dar es Salaam haijapangwa, maeneo mengi tayari nyumba zishajengwa kiholela. Manake hilo la urasimishaji kama ulivyosema, manake hata kama mtu kajenga katika mazingira ambayo labda hakuna nafasi moja kati ya nafasi kati ya yeye na mwenzake na vitu kama hivyo, bado haiwezi kutatua tatizo hilo, sio?
Kwenye sera ya urasimishaji au kwenye mpango wa urasimishaji kuna vitu vingi vipo kule. Kuna kinaitwa kwa lugha ya kigeni wanasema land pooling, ambayo hata matajiri wa Kariakoo au matajiri wa Magomeni wanafanya. Wanachokifanya, unanunua nyumba 3, 4, 5 alafu anajenga nyumba moja. Nadhani haya ndugu mtangazaji umeyaona. Sasa kwa wenzetu au kadri tunavyoendelea, hivyo ndio, hiyo ndio dhima kubwa au ndio maono makubwa, kwa maana ya kwamba itafika wakati ambapo serikali inaweza ikafanya haya mambo ambayo yanaita land pooling, ambayo ukaenda kwenye eneo kama la Manzese ukawaunganisha. Nadhani tumefanya pia kwenye zile nyumba zilizoko pale Magomeni Kota, kama ulipaona mwanzoni palikuwaje na sasa pakoje. Kwa hiyo kuna njia nyingi. Nachoweza kusema ni kwamba unaanza hatua moja unaenda hatua nyingine. Hii ya kusema utavunja nyumba za mtu, maana yake sheria iko wazi, huwezi kuvunja nyumba ya mtu bila kumlipa fidia. Tunafahamu hii ipo, lakini changamoto yake ni gharama.
Na niseme tu serikali inafanya vitu kwa awamu, naamini itafika point au itafika wakati ambapo tutafanya hivyo. Nadhani unaona kinachofanyika kwenye bonde la Msimbazi.
Yeah.
Serikali imeweka fedha nyingi sana kulipa fidia. Nilikuwa na mtu mmoja juzi anasema ni mwekezaji, mwekezaji anataka kununua pale, lakini utangazie sio mwekezaji, ile ni serikali inaweka fedha yake pale kuhakikisha kwamba kwenye bonde la Msimbazi tunapata buffer zone au tunapata eneo ambalo litaruhusu hayo maji yasilete dhahama. Kwa ninachoweza kusema
Na baadaye itatumika kutengeneza umeme na vitu vingine, sio?
Yes, kwenye bonde la Msimbazi pale kikubwa tunatengeneza ni garden. Kikubwa ni garden of course na maeneo ya hayo apartment, lakini kikubwa tulichokifanya ni kwamba watu wameondolewa, wamelipwa fidia zao stahiki na walipewa ruhusa ya kuamua kama kubaki kama sehemu ya uwekezaji. Kuna wachache sana walikubali, wengi waliamua kuondoka. Kwa unachoweza kusema kwamba kuna nguvu kutoka serikalini ambayo inalenga kuhakikisha kwamba haya makazi holela yanaondoka. Lakini niseme tu kwa awamu. Msimbazi inaweza ya mfano ambao unaona kabisa kwamba serikali imelenga kuhakikisha kwamba tunakuwa na miji yenye mvuto. Ndio.
Sawa sawa Alpha. Alpha amezungumza vizuri sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anauliza kwa mtu ambaye ananunua kiwanja kama alivyosema inabidi uache umbali fulani hivi kwa ajili ya barabara kupita. Sasa kuna wengine wanauziwa viwanja, yeye anafahamu kwamba jukumu la kuacha hiyo nafasi ni la yule mwenye kiwanja. Yeye anayeuziwa yeye hana jukumu hilo. Kwa hiyo yeye ananunua tu. Maana yake ni kwamba hata yeye akishanunua kile kiwanja anawajibika kujua kwamba hichi kiwanja kiko salama kiasi gani, kwa maana ya kwamba kipo karibu na barabara kiasi gani, kimepimwa, hakijapimwa na vitu vingine kama hivyo, sio?
Lakini ndugu mtangazaji, ni jambo ambalo nafikiri na juzi nilikuwa nazungumza na wananchi kwani kuwapa elimu kwa maeneo kama ya kwetu Kigamboni. Kama nilivyokuwa nimesema, maeneo mengi ni mapya, hayajaendelezwa. Kwa hiyo kabla ya mwananchi hujachukua uamuzi wa kununua ardhi katika eneo husika, ni vizuri na narudia tena nakushauri kwamba ni vyema ukafika katika mamlaka husika kama manispaa ya Kigamboni, kwa maana kwamba maeneo yetu haya unaweza ukayaona hayajaendelezwa, lakini tayari yana mipango ambayo imekwishaandaliwa kwenye maeneo yale. Kwa hiyo ukifika kwenye halmashauri utasaidiwa kujua eneo au kipande cha ardhi unataka kununua kama ni salama au si salama. Unaweza ukanunua ardhi ambayo imetengwa kama maeneo ya kuzikana, au kanunua ardhi kule ambayo kwa sasa haijaanza kutumika kwa shughuli ile, lakini mpango huko unaonyesha kwamba ni open space. Sasa utajenga kibanda chako, baadaye miaka fulani unataka kumilikishwa au kuomba kumilikishwa, unakwama kumilikishwa. Kwa hiyo ni ushauri ambao tunautoa, kabla hujanunua jiridhishe kwanza kwenye mamlaka husika, lakini jiridhishe kwenye zile serikali za mitaa kwamba ardhi unayonunua ni salama na wana utaratibu gani kwa ardhi ambazo zinakuwa zinaniki wanauziana kienyeji, utaratibu ukoje? Na mambo kama haya.
Kaka, mpaka sasa hivi Kigamboni ardhi ambayo ishachukuliwa na ambayo imebaki ni kiasi gani?
Kigamboni 20% tu ya Kigamboni ndio inakaliwa.
Kwa bado kuna
bado sehemu kubwa, 80% bado haijakaliwa.
Na kwa kasi hii mnafanya makadirio kwamba mpaka muda gani pengine?
Bado kasi sio kubwa, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu tuliokuwepo Kigamboni takriban ni watu 317,000 ambao wanawake 161,000, wanaume 156,000.
Lakini wengine watahamia, wengine
Kwa hiyo kasi sio kubwa sana, lakini tunachojaribu kama serikali na halmashauri kwa ujumla ni kuhakikisha hata kama wakija basi wakute miundombinu eneo kubwa limepimwa. Kwa hiyo wewe utakaa unataka kujenga nyumba ya kuishi, utaishi hapa. Wewe unataka kujenga kiwanda, utajenga hapa. Wewe unataka kujenga nyumba na biashara, na makazi na biashara, utaweka. Na ndio maana tumekuja na huo mpango wa upimaji wa ardhi sehemu kubwa. Nadhani hilo ni boom, kupima viwanja 3500 kwa mpigo na kuvinadi na kuviuza kwa wananchi na kwa bei reasonable, kwa sababu hiyo kiwanja utakachonunua leo hii kwa square mita 400 unalipa 50% ndani ya siku 7 ambao ni 600,000, na ndani ya miezi miwili 50% iliyobaki Unamalizia Unataka nini tena baba?
kidogo kidogo.
Vipi kuhusiana na mtu kupata kiwanja? Hakuna, kwa sababu baadhi ya maeneo mfano wilaya hizi nyingine tumeshuhudia masuala ya migogoro ya ardhi na baadhi kama ni madalali kumuuzia mtu kiwanja ambacho anajua hichi ni cha mtu mwingine na vitu kama hivyo. Kwa upande wa Kigamboni hali ikoje?
Hiyo ndugu mtangazaji, yapo sehemu nyingi za nchi yetu. Matatizo hayo yapo. Hatuwezi tukasema kwamba Kigamboni hayapo. Yapo na tunakutana nayo kwenye kazi zetu za kila siku.
Maana wajanja mjini ni wengi.
Hasa tunachokifanya kama serikali ni kujaribu kuyadhibiti. Tunayadhibiti kwa namna gani? Ni kama nilivyosema, tunakuwa tunatoa elimu. Na kwa mfano kama sasa hivi sisi kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameanzisha utaratibu wa kusikiliza wananchi kila siku ya Alhamisi. Sasa kupitia vikao vile ndivyo wanapata nafasi na sisi wataalamu kuwaelimisha wananchi juu hasa ya masuala ya ardhi, kwa sababu shida kubwa ambayo tunaiona kwenye jamii zetu hizi ni elimu. Huwezi ukatoka kwa mfano unatoka Mwenge unakwenda kununua ardhi Kigamboni kama unanunua nyanya. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tunapaswa tu kuwapa elimu wananchi kwamba nini cha kufanya kuanzia mwanzo kabla hujatoa pesa yako kununua ardhi. Sasa mwingine anatoa pesa ananunua ardhi alafu anakuja kufuatilia baadaye. Kwa akiambiwa kiko hivi tayari ameshatapeliwa au tayari ameshapoteza pesa yake.
Wengine anatumia tu picha.
Na lingine ambalo linatukabili kwa Kigamboni kwenye pointi yako ni kwamba watu wengi wa Kigamboni yani kusema kwamba wana ardhi ambazo ziko kule Kigamboni, wananunua wanaacha. Sasa unakuta mtu aitembelei ardhi yake kwa muda mrefu. Sasa au aiendelezi kabisa, wakati mwingine anaacha tu kama mapori. Sasa hili limechangia kwa hizi ardhi kuuzwa mara mbili mbili, kwa sababu mtu anakuwa anajua kiwanja kimekaa miaka 10 kama pori hakijaendelezwa, labda mwenyewe hayupo au mwenyewe amefariki au vitu kama hivi. Kwa mwingine anakuja wanatumia ujanja wanakiuza kile kiwanja. Kwa ni rai yetu tumejaribu kuwapa watu elimu kwanza waheshimu zile hati zao wanazopewa, kwa sababu hati inasema kabisa ndani ya miaka 3 ndio uendeleze ardhi yako. Kuendeleza sio lazima ukajenga jengo, unaweza ukaweka hata fence yako unalinda kile kiwanja. Lakini kingine cha msingi ambacho kinaonekana kuna watu ambao unakuta wana maeneo makubwa yanabaki tu kama mapoli. Kwa wakati mwingine wananchi wanatumia na wao hawayatembelea ile maeneo yao, hawayasafishi. Kwa wakati mwingine wananchi wanajimegea kiolela vipande vya ardhi na kuanza kuviuza kwa watu ambao
Siku unaenda kutembelea ardhi ishakatwa katwa huko. Tuungane na mwenzetu David Wakarungi ambaye anajionea baadhi ya maeneo hapa Dar es Salaam. David, habari za hapo ulipo na karibu sana.
Shukran sana studio. Habari za hapa nilipo ni njema, na tumekuja kuangalia sasa kwa uhalisia, ukweli na uhalisia ukoje. Na hapa nipo Buguruni kwa Mnyamani. Kama unavyoweza kuona mandhari ya mtaa huu, eneo la kwa Mnyamani, hali ipo. Unaweza kuona huu wazi ukadhani kwamba hapa gari inafika. Hapana, gari halifiki na bajaji haziwezi kupita hapa. Lakini niko na mwenyeji wangu hapa, Mzee Selemani Pembe, yeye ni mjumbe wa eneo hili kwa Mnyamani, mjumbe wa shina namba 6. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, asante sana.
Hali kwa ujumla ipoje hapa na kama tunavyoiona?
Hali kama unavyoiona, miundombinu ilikuwa imekosewa tangu hapo awali. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi tena kuweza kuitengeneza miundombinu ya kuweza kupitisha gari katika maeneo haya. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba tuko katika maeneo ambayo hatarishi, hata kitokea moto gari haliwezi likapita.
Wewe ni mwenyeji hapa kwa muda gani?
Ni mzaliwa maeneo haya.
Tuzunguke tuangalie kidogo walau kwa uchache, tuangalie namna eneo lilivyo, eneo letu. Unasema ni mwenyeji hapa kwa muda gani?
Sio chini ya miaka 70.
Miaka 70 si haba. Wakati ujenzi unaanza na mambo kwa ujumla, tupitishe hapo ili tuangalie.
Miaka 70.
Wakati ujenzi unaanza ilikuwa watu wanakatiwa tu vipande kwa sababu ilikuwa ni eneo la shamba la Mnyamani. Kwa hiyo wakati kufikia mahali watu sasa wanataka kujenga, wakawa wanakatiwa vipande, kwa hiyo unajenga vile unavyotaka au unavyoweza. Kwa hiyo kulikuwa hakuna miundombinu ambayo ilikuwa imepangwa kwa kipindi kile kwamba hapa nataka gari ipite au baiskeli ipite. Kwa hiyo unajenga kutokana na wewe uwezo wako. Ndio maana miundombinu ilikuwa haipo. Kwa hiyo kama unavyoona ilikuwa hakuna njia.
Oh.
Ni David Wakarungi, naona mtandao kidogo umekatika, lakini Tutarejea kwake mambo yatakapokuwa sawa, na mjumbe akiwa anamuonyesha katika maeneo mbalimbali. Amesema amekuwepo kwa takriban miaka 70.
Miaka 70. Sasa hiyo nyumba zilivyokaa, manake mtu uko unapita usiku, mtu hataki kijibanza sehemu akikuvamia unakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapo, kuna usalama, kuna changamoto zikijitokeza, labda ni tukio la moto
Kufikiwa na huduma, kukiwa na mgonjwa labda anahitaji usaidizi wa haraka.
inakuwa ni changamoto. Kukiwa na mgonjwa amezidiwa, Kwa hiyo tunaweza tukaona namna ambavyo jambo hili ni changamoto kubwa sana. Hasa tukizungumzia Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam maeneo mengi, kuna maeneo mengi sana ambayo yako hivi na kama mnavyofahamu asilimia kubwa ya Dar es Salaam watu walijenga tu bila kupangilia kuwa na ile master plan ya mji. Lakini sasa hivi kwa mfano miji ambayo inakuwa kama Kigamboni ndio kama hivyo tumeona tuna nafasi sasa ya kupangilia vizuri kuhakikisha kwamba haiwi kama maeneo haya mengine jinsi yalivyo, sio? Na kuna ile huo mwongozo ambao mnautoa, kuna umbali ambao mnasema labda kutoka nyumba moja na nyumba ya mtu mmoja na mwingine kuwe na umbali fulani kidogo walau kuondokana na changamoto kama hii ambayo tumeiona hapa.
Kikubwa ndugu mtangazaji,
Ndio.
unajua kuna kitu tunasema tukielewe kule kwenye urasimishaji. Kikubwa kinachofanyika ambacho serikali ilikuwa imekiona ni kwamba wananchi wetu hawa wamekumbwa na wimbi la umaskini mkubwa, ili hali kwamba tunaimba kila siku kwamba ardhi ni rasilimali ambayo ni rasilimali fedha.
Ndio.
Sasa kubwa lilikuwa ni kuweza kutambua, kuwatambua hawa wananchi na kuweza kuwamilikisha yale maeneo wanayoishi. Sasa kupitia kuwatambua vile vipande vyao vya ardhi vinawezesha sasa kuihalalisha ile ardhi kisheria. Kwa maana sasa kwamba wale watu wanaweza wakapata sasa hati miliki kupitia maeneo yao walionayo, ingawa wamejenga kiholela, lakini wanapata hati kwenye kipande chake cha ardhi. Sasa kupata ile hati inamsaidia yeye kwenye mambo mengi. Kuna mambo ya dhamana, kuna mambo ya kupata mikopo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini sasa kwa upande mwingine wa pili, swala zima la urasimishaji halina, kama alivyosema mtaalamu wa mipango miji pale, halina kipengele cha fidia. Kwa ni masuala ya wananchi wao wenyewe kuelewana au kukubaliana. Ndio maana katika hatua ya awali kabisa ya urasimishaji, kabla michoro ya mipango miji haijaanza kuchorwa, huwa kuna kipengele tunaita utambuzi. Yaani wanakuwa wanafanya kutambua na kupangana vizuri kwamba jamani, hapa tunakaa tunakubaliana, barabara haikuwepo, ongeza mita moja, mimi niongeza mita moja, tupate barabara ya mita 3 ambayo itatosha labda gari tu kupita. Na kuna maeneo mengine haiwezekani kabisa, jamani, tupate tu njia ya mtu kupita. Lakini wanalenga hasa kutoathiri jengo la mtu. Yaani kama mtu akafikia nyumba yake akapoteza kabisa makazi yake.
Ndio.
Kwa ni swala ambalo linakwenda kwa makubaliano sana, kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yalikuwa yapitiki basi yaweze kupitika. Ikiwezekana wakati mwingine kwa mtu kupoteza sehemu ya kipande chake cha ardhi au sehemu ya jengo lake ili barabara ipatikane. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimetokea sana kwenye urasimishaji. Ndio maana tunakwenda kwenye maeneo ambayo yamejengwa kiholela au unafanyika katika maeneo ambayo yamejengwa kiholela na sio maeneo mapya ambayo hayajajengwa.
Ndio.
Urasimishaji haufanyiki kwenye maeneo ambayo hayajajengwa. Huko tunakuwa tuna kitu tunaita upimaji shirikishi, ndio unatokea kwenye maeneo ambayo hayajaendelezwa. Kwa hiyo watu wana organize, wanashirikiana, wanapima sehemu ya ardhi yao. Lakini huku kwenye urasimishaji huko katika sura hiyo.
Sawa sawa.
Na tunapomalizia pia wakati huu, nini ama vitu gani vya msingi ambavyo mnaona vinafanyika kimakosa na watu hufanya mara nyingi kimakosa kwa kujua ama kwa kutokujua, na mnahimiza zaidi watu wazingatie?
Ndio mtangazaji.
Kuanzia umiliki wa ardhi mpaka ujenzi. Karibu sana.
Yeah. Kwanza ni kununua ardhi kiholela bila kushirikisha mamlaka za mipango miji. Unaenda unanunua ardhi bila kujua hiyo ardhi imetengwa kwa matumizi yapi. Lakini la tatu kwenye ununuzi wa ardhi kiholela ni kumwamini mtu, kwa sababu bado watu katika nchi hii watu wananunua ardhi kwamba ndugu fulani namfahamu, bwana na kipande changu cha ardhi, unampa pesa.
No.
Yeah. Kwa bahati mbaya au nzuri, Mwenyezi Mungu labda akaja akakuchukua. Familia yake bado inatambua lile eneo ni la kwake bila yeye hajaita nani familia yake. Kwa hiyo unaingia kwenye mgogoro, hakuna maandishi, hakuna chochote. Kwa hiyo unaingia kwa mgogoro. Unapoenda serikalini, inapokuambia bwana hili jambo nendeni mahakamani, unaona kama serikali haikusaidii. Kumbe wewe ndio ulifanya makosa. Lakini tatu ni kutambua kwamba Yaani unatakiwa uweke malengo kwamba hiyo ardhi unaenda kununua kwa matumizi gani, kwa sababu mgogoro mwingi mtu unakuta anaenda kununua kiwanja cha makazi, lakini ndoto zake labda kwenda kujenga majengo ya biashara au kuweka kiwanda. Kwa hiyo baadaye unabadilika unakuwa kero. Kwa hiyo hakikisha malengo na unayazingatia kwa mujibu wa matumizi unayotaka kwenda kuyanunua.
Mm.
Yeah.
Sasa karibu sana kaka.
Naam.
Lingine amezungumza vizuri afisa uwekezaji, lakini la msingi hasa la ambalo jambo ni la kisheria, tunapaswa kutambua tu kwamba kwa mfano tunapoongelea manispaa ya Kigamboni au ukienda wherever manispaa ya Ubungo, Kinondoni na kadhalika, hizi ni mamlaka kamili za upangaji. Ni mamlaka kamili za upangaji kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa ambalo naliona, unaweza ukawa na ardhi yako iko sehemu na kipande chako, lakini bado ile ardhi inapokuwa ni ya kwako, kuna mamlaka ambayo ina wajibu wa kusimamia ardhi ile. Kwa hiyo mimi kubwa naloliona ni sisi watu wa hizi mamlaka za upangaji kutimiza wajibu wetu, kuwapa wananchi wetu wa elimu, hata kama yeye ana ardhi yake anataka kuikata vipande vipande. Wakati mwingine tuna vitu tunaita sisi kule wenzetu wapima ardhi wanaita demarcation. Yani kwa maana demarcation sio upimaji halisi, yani ile sio upimaji halisi kwa maana kwamba mtaalamu anakwenda unashika futi kamba mita 10 mita 10 mita 10, wewe unaacha barabara. Yani inakuwa ni kitu cha kienyeji, lakini kilicho nani kidogo ambacho kinakuwa na sura nzuri. Kwa hiyo hata yule mwananchi wa kule ambaye ana ardhi yake anamiliki kienyeji, wakipewa elimu za namna hii hata katika kuuza bado wanaweza wakabadilika na wakawa watu wazuri tu kwamba kumbe katika eneo hili mimi nikifanya hivi ardhi yangu itapendeza, kutakuwa kuna njia na vitu kama hivyo.
Ndio.
Siku moja nilikuwa nawaambia watu, ndugu mtangazaji, kwamba hata leo unapotoka Kigamboni kwa mfano unataka kwenda Muhimbili hospital kutokea Kigamboni, utapita kwenye barabara mpaka unafika Muhimbili. Mle unapopita mle, ile ardhi ilikuwa ni ya watu, ilikuwa ardhi za watu. Sasa what if kama wale watu wasingeweza kuacha ile barabara kwa miaka hiyo, tungekuwa tunapita wapi kwenda Muhimbili au sehemu zozote? Kwa hiyo na mimi nachokiona zaidi ni elimu kwa wananchi wetu, ni elimu, tuendelee kutoa elimu sisi kama wataalamu kwenye maeneo ambayo hayajapangwa au hayajapimwa kabisa, tuwafikie wananchi kupitia viongozi wao, watabadilika na tutakuwa na ardhi ambayo hata kabla hatujaifikia kama serikali, lakini tunaweza tukaikuta ikiwa katika namna ambayo ni bora zaidi kuliko kuiacha katika mazingira ambayo ya kiholela.
Ndio. Shukran sana kaka Rajab.
Naam.
Bana, hiyo bei msipandishe kabla sijanunua bana.
Karibu sana, karibu. Haipandi, haipandi.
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 Kweli.
Ya 3,000.
Ukiona bei imeshatangazwa hivyo, ujue kuna vyombo vingi vimepitia mpaka kuikuta ipo.
Maanake wanasema Maanake anasema jinsi siku zinavyozidi kwenda, maendeleo yanavyozidi, ndio thamani pia ardhi nayo inazidi kukua.
Na thamani ya ardhi inapanda.
Yeah, ni kweli.
Sasa usichelewe.
Labda niseme kitu, ndugu mtangazaji, ambacho kwa faida tu ya wanakigamboni na Watanzania kwa ujumla.
Ndio.
Vile viwanja tulivitangaza siku ya Jumatano. Jumatano mwezi huu. Sikumbuki kwa tarehe ngapi, lakini Jumatano. Kwa hiyo tulivyotangaza Jumatano vile viwanja, siku ya kwanza waombaji wale ambao walijitokeza kuomba walikuwa 1236. Siku ya kwanza.
Utatuambia na utaratibu wa kuomba.
Unaona. Alafu tulipokwenda kwenye siku ya pili, yani ya siku ya Alhamisi, idadi ile ya wananchi ikaongezeka wakafika 2000 kama na 500. Ili hali sisi tuna viwanja 3500 ambavyo tumevipima kwa awamu hii, awamu ya kwanza. Kwa hiyo tunavyoongea, ilipofika siku ya Ijumaa mchana, viwanja vikawa vimekwisha, vile vya makazi vikawa vimekwisha. Sasa tukaweka utaratibu kusema kwamba waliokuwa wamefika ambao hawakupata fursa ile, basi tuweke kama tuchukue orodha yao ya majina, tuandike namba zao za simu, tuweke kwenye reserve. Kwa hiyo tunavyoongea sasa hivi, maeneo ambayo tumebaki nayo kwenye ule mradi ni viwanja vya hoteli na viwanda pekee ndio tulivyobaki nayo.
Waliobaki.
Kwa hiyo fursa ambayo wananchi wanaweza wakaipata na wana Kigamboni kwa sasa, tuna maeneo ya uwekezaji wa viwanda ambayo yameanzia kuanzia ekari 5 mpaka ekari 11 kwa kiwanja kimoja, na tuna jumla ya viwanja 41 kwenye eneo hilo, ambalo kwenye upande mwingine tuna viwanja ambavyo vimetengwa kwa ajili ya matumizi ya hoteli, na hivi vinauzwa vyote kwa shilingi 8,000 kwa mita moja ya mraba, yani maeneo ya viwanda na maeneo ya hoteli. Kwa tunawakaribisha kwenye engo hiyo, lakini bado tunaendelea kwa sababu Tuna fedha ambazo tumepewa na wizara, kwa tunaendelea na programu maeneo mengine ya kupanga, kupanga na kupima na kuuza kwa wananchi. Kwa unakaribishwa ndugu mtangazaji.
Na mkishapima maanake mtawatangazia, na hao ambao namba zao mmezihifadhi maanake mtaangalia namna ya kuwapa kipaumbele.
Sasa ambao namba tumezihifadhi, kuna jambo moja ndugu mtangazaji, kwamba watu wanapokuwa wanakuja kuomba viwanja na kuweza kuvilipia, kwa wakati mwingine wanatokea defaulters mkati, kwamba anashindwa hata kulipia ile 20,000 ya fomu au hata kulipia ile token ambayo ameambiwa ilipie. Kwa hiyo kwa utaratibu tulioweka kwamba ndani ya siku 7 mtu anatakiwa alipie 50%. Kwa maana yake kwamba akishindwa tunawachukua wale ambao tumeweka reserve, tunawaingiza pale, tunawapa viwanja. Ndicho tunachokifanya.
Kwa hiyo lini tena mtakuja na mradi mwingine kwa ajili ya makazi?
Ndio. Yani tuna
immediate, yani mradi huu tutakapokamilisha, mara kwanza tulianza na Wakibada, sasa tupo Pemba Mnazi na tunatarajia tena kupima na eneo lingine, hatutolitaja kwa sasa. Pindi itakapokamilika tutatangaza, kwa sababu ukilitaja nalo unaweza ukateleza
kabisa. Nashukuru sana. Basi tutawasiliana.
Tutaweka kwenye
Chelewa chelewa utamkuta.
Utakuta mwana si wako. Bana, asanteni sana, mmetupa ufumbuzi, na bila shaka huu ndio utaratibu ambao pia kwenye halmashauri nyingine ndio utaratibu unakwenda hivyo, sio? Utaratibu wa upimaji wa kumilikisha viwanja, sio ni utaratibu ambao upo.
Ni utaratibu ambao upo katika maeneo mengi ya nchi yetu. Lakini mimi mtangazaji nilikuwa na jambo moja dogo la mwisho la kumalizia kwa wananchi kwa jumla wanaotuangalia sasa hivi kwamba kuna mambo mawili au matatu. Kigamboni ili uweze kufika, maana kwamba unatumia either pantoni au unaweza ukapitia daraja la Mwalimu Nyerere pale. Njia hizi mbili zina malipo kwamba unapaswa kuchangia ulipaji wa zile huduma ambazo zinakusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini tuna njia tatu ambayo sio ya malipo. Unapitia wanaita Kijichi.
Kijichi.
Unapita Kijichi kule unafika Kigamboni bila kulipia nani yote. Sasa kwenye huduma ya pantoni, Mheshimiwa Rais ametusaidia sana kwenye upande huo. Sasa hivi tunavyoongea kuna wakandarasi ambao binafsi wameruhusiwa kuvusha wananchi pale. Tunamwona Bakhresa yuko pale anavusha wananchi kwa kutumia boti zake. Kwa hiyo huduma kidogo imerahisishwa ya kwenda na kurudi kutoka Kigamboni. Lakini bado serikali ina mpango mkubwa juu ya kuboresha vivuko, kuongeza vivuko na kuruhusu wawekezaji binafsi ili wananchi wasiweze kupata matatizo kutoka kuvuka pale.
Maana kuna wengine wamekuwa na wasiwasi wa usafiri. Kwa hiyo usafiri
Kwa hiyo usafiri unaboreshwa kwa njia hiyo ya maji, lakini kwa upande wa daraja la Mwalimu Nyerere vile vile tena Mheshimiwa Rais alitusaidia kupunguza tozo pale. Kwa hiyo zimepungua tozo kwa kiwango kikubwa tu ambacho kinatuwezesha sisi kuvuka kwa kuchangia au kulipia gharama za magari. Kwa hiyo kwa upande huo tuko vizuri, lakini lingine ambalo tunaishukuru serikali kwa upande wa Kigamboni kuletwa kwa ile miradi ya DMDP. Maana yake kwa miaka mingi sisi hatutoka halmashauri imeanzishwa hatukuwahi kuwa na huo mradi wa DMDP ambao unaingia kuboresha barabara zile za ndani za halmashauri yetu, na kwa kuanzia mwaka huu wa fedha uliopita na huu unaoendelea hizo programu zitakuja kuendelezwa. Kwa hiyo Kigamboni itafunguka, lakini tuna eneo letu lile la Nafco ambalo ndio makao makuu ya wilaya pale. Kuna sehemu za uwekezaji mle kama vituo vya mafuta na kadhalika.
La mwisho kabisa. Katika eneo letu tumetenga eneo la Nafco, yani Kigamboni bado kuna fursa zingine tofauti na eneo ambalo tumelitangaza. Tuna maeneo tumetenga kwa ajili ya vituo vya mafuta ambavyo vipo vinavimilikiwa na halmashauri. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza, kuja kufanya uwekezaji katika eneo letu.
Kutengeneza petrol stations.
Yeah.
Haya, asante sana. Shukrani sana.
Asante.
Nakumbusha mradi wa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project, ambao pia umesaidia sana kujenga barabara hizi za ndani hizi. Shukrani sana. Asanteni sana kwa kuja. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Nashukuru sana mtazamaji.
Shukrani sana. Ndivyo tunakamilisha mjadala huu kuangalia namna ambavyo halmashauri na miji inakabiliana na changamoto ya ujenzi holela wa makazi, hasa tukiuangalia mji wa Kigamboni ambao ndio hivi sasa unajengwa. Kwa hiyo una nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba makazi yanapangiliwa vizuri. Tumepata pia picha ya kitaifa, mipango ambayo inaendelea ndani ya serikali kuhakikisha kwamba swala la mipango miji linatiliwa nguvu. Mimi naitwa Goodluck, niko na Hilda, tutarejea kuendelea baada ya mapumziko.